Kufuatia malalamiko ya umma kuhusu madai ya ufisadi katika shirika la vijana wa huduma kwa taifa ambapo shilingi milioni 791 zilitoweka, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma iliagiza idara ya upelelezi kuchunguza madai hayo kwa kina. Na hivi leo washukiwa 11 wamo matatani baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuagiza washtakiwe kwa madai ya kufuja pesa za shirika la NYS. Washukiwa hao ni pamoja na mfanyabiashara Benson Gethi Wangui wa umri wa miaka 31 ambaye mali yake inayohusisha ardhi katika mtaa wa kifahari wa Muthaiga jijini Nairobi na gari aina ya Range Rover imetwaliwa na serikali. Wengine ni mamaye mfanyabiashara huyo Charity Wangui Gethi na dadake Jedidah Wangari Wangui, Josephine Kabura Irungu ambaye ni msusi jijini Nairobi, John Kago Ndung'u dereva katika benki ya Kenya Commercial na Samuel Washeje almaarufu Sam Mwadime. Wengine ni Patrick Onyango Ogola, Anton Gethi Kihara, Paul Kinuthia Gashoka, John Hope Vandame na Martin Gashara Wanjohi. Kulingana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kuna ushahidi wa kutosha wa kuwashtaki washukiwa hao 11 kuhusiana na wizi wa shilingi milioni 791 za shirika la NYS. Sakata hiyo ilisababisha kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ambaye tayari ameondolewa madai ya kutekeleza uovu wowote na tume ya maadili ya vita dhidi ya ufisadi. Tobiko pia ameagiza kushtakiwa kwa kampuni 4 na watu 5 kuhusiana na magendo ya sukari, kemikali ya ethanol na vipuli vya magari katika bandari ya Mombasa. Washukiwa hao 9 ni Abdalla Roka Godana, Ruben Gashau Mwihaki, Pius Kinywa ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya takwimu ya Dansaf, Mary Gathema wa kampuni hiyo hiyo na Hilary Kiprutobet, afisa wa ukaguzi kwenye halmashauri ya KRA. Kampuni hizo 4 ni Midstar Forwarders, Rwagasha Suppliers, Dansaf Logistics Limited na Pacific International Lines Kenya Limited. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma pia ameagiza kuchunguzwa kwa kampuni nyingine 6 na wakurugenzi wake katika muda wa siku 7 zijazo kuhusiana na sakata ya magendo ya bidhaa bandarini Mombasa. Samson Kitavi, Darubini.